Ni majenerali 35 na makanali 6 wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kesi yao imeanza kusikilizwa tangu Jumatatu Agosti 25 mjini Kinshasa. Hawa wanashutumiwa kufeli kuongoza vizuri vita mashariki mwa DRC ambako waasi wa M23 wameshika kasi na kutawala tarafa 4 kati ya 6 za Kivu ya Kaskazini na kipande kikubwa cha Kivu ya Kusini mashariki mwa nchi. Maespekta wa jeshi la FARDC ndio waliowaitisha maafisa hao 41 kujieleza jinsi gani eneo kubwa la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukamatwa na M23 tangu kuanguka kwa mji wa Bunagana. Amethibitisha hivyo msemaji wa jeshi Jenerali Sylvain Ekenge Jumatatu Agosti 25. Kesi hiyo inawakabili maafisa wote waliokuwa na nyadhifa mbalimbali tangu Bunagana kukamatwa na M23 mwezi Juni mwaka 2022. Wanaoelemewa na kesi hiyo ni wale wa ikulu la jeshi hadi sekta za kioperesheni za vita Kivu Kaskazini, Sokola ya pili, uongozi wa jeshi la ardhi, jeshi la maji, jeshi la anga, wakuu wa jimbo la tatu la kijeshi linalokusanya mikoa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwemo Ituri, Tshopo, Haut-Uele, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini, Manyema na baraza la ofisi ya gavana wa kijeshi wa Kivu ya Kaskazini. Kulingana naye Jenerali Sylvain Ekenge, lengo la kuwapandisha kizimbani maafisa hao ni kuzidisha uchunguzi ili kubaini kosa la kila mmoja kwa kufikia kupoteza maeneo muhimu yanayodhibitiwa na waasi wa M23. Tangazo la msemaji wa jeshi husema kuwa kukamatwa kwa maafisa hao mainspekta ushirikiana na mahakama kuu ya kijeshi yatakayowahoji mambaroni waliko. Mnamo mwezi Desemba mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi alifanya marekebisho ya wakuu wa jeshi kote nchini. Tangu mabadiliko hayo kufanyika, M23 ilisonga mbele. Mnamo mwezi Januari mwaka 2025, kasi ya M23 ilikuwa na spidi nyingi. Ni huko Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, ambako makundi ya Maimai yaliyokuwa misituni kwa leo yakiitwa Wazalendo yalikuja kulisaidia jeshi la taifa na kuweka ukuta mkubwa. Hata hivyo, M23 inakuwa ikitafuta hapa na pale njia ya kuvunja ukuta wa Uvira, Fizi na Mwenga kutaka kuingia hadi majimbo jirani ya Manyema na Tanganyika. Katika mji wa Uvira Jumatatu 25, shughuli zote zilibweteka kutokana na mtokoto wa silaha na mizinga. Vyanzo vya serikali husema kulikuwa kutokuelewana kati ya FARDC na Wazalendo wakati wa kuingia mjini humo. Watu waliokuwa ndani ya basi mbili kutokea Bujumbura, Burundi, ambao ni Watusi wa jamii la Wanyamulenge waliokuja kwenye mazishi ya kamanda mmoja wa FARDC aliyekufa kwa ajali ya ndege huko Lubutu, ambaye afisa huyo alikuwa wa jamii pia la Wanyamulenge. Wazalendo walishakia kwamba ni M23 imeingia kama raia, walilazimisha kufanyika kwa ukaguzi wa gari zote hizo, jambo ambalo FARDC walikataa na kusema kuwa ni Wakongomani wanaokuja msibani. Vyanzo vya serikali ya jimbo ya Kivu Kusini vimesema kuto kufahamu kuingia kwa wananchi hao 66. Bernard Tondo ni msemaji wa baraza la uzalendo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliopigana jana, anasema.
Wazalendo tumeona gari mbili za aina ya basi ambazo zimeingia pa Mulongwe, zimeonekana na zikashikwa na wazalendo, ambako humo ndani mlikuwa watu 66 ambao walitokea Burundi. Wanasema kwamba wanakuja kumzika kanali na mke wake hapa Kongo ambaye amefia Ituri katika ndege iliyopata ajali. Na kwa hayo watu hao ma identite zao hazikukuwa nzuri, wakati watu hawakuelewa ilafali wawaulize waliingia namna gani na wakati wameingia, sababu wamekuja kuzika afisa wa kijeshi. Lakini secteur operationnel ya Sokola de haikukuwa informe, hata region militaire haikukuwa informe, na kwetu kuwazalendo hatukukuwa tunajua, na watu hao wakakamatiwa ni wasispe. Wamoja wakasema waweke jela, wengine wakasema hapana, ilafali wale watu wawarudishe pa Burundi. Wakati walikuwa wanawarudisha mida ya saa 3, katokea risasi kufiatuka ambayo imefiaturiwa na mtu ambaye tangu sasa tuko tunatafutisha sisi wazalendo hatujafahamu nani aliyeripua risasi, na hiyo masasi ikaanza kulia. Ila kwa niaba ya wazalendo yule mtu ambaye alifyatua risasi yuko anatafutiwa, ili unapaswa kujua kwamba kisha vita kuna mahakama, na kwa kufyatua risasi bila kupewa ruhusa inabidi yule mwanajeshi aweze kusamba kwa nini amefyatua risasi.
Msemaji wa jimbo la 33 la kijeshi Kapteni Bijanus Sylvain amesema Gari hizo ziliwekewa ngao na kuzirejesha Burundi kwa usalama. Wakati huo askari mmoja wa FARDC amefariki dunia na mwingine kujeruhiwa vikali. Meya wa muda wa Uvira Bwana Kifara Kapenda Kiki alipozungumza na kituo kimoja cha redio ya kijamii mjini Uvira Messager du Peuple alikanusha kuingia kwa M23 mjini Uvira.
Watu wenye kutusoma kwa nje wengi wameandika kwamba M23 ameingia hapa Uvira. Oh, tulishasema na tunaikamilisha tena leo kwa kusema kama wowote mwenye haya itika na haya comprendre kama tuko hapa kwa kuweza kudefendre jiji letu, na watu wengi mpaka leo hawayajua vita gani tunayo, na hii vita yetu ni vita ya kunyang'anyiwa nchi yenye inashimamiwa, yenye inatumwa na wa enemi mbalimbali wenye kupitia hapo Rwanda. Natafuta mimi nimeifata donc adresse ya Corneille Nangaa akisema kama yeye haiko rebelle mais iko revolutionnaire. Hii vita haiko revolution, hapana, ni vita ya conquête ya budongo kupitia Rwanda. Ukiangalia msemi alisema ngambo ya unakutana kabisa ni ile langage ya Rwanda njo yenye yeye iko nasema,
Hapa meya anahakikisha kwamba kupitia nguvu za uzalendo mji wa Uvira kamwe hauwezi kuanguka mikononi mwa M23 AFC.
na tulisema kama Uvira ne tombera jamais. Na ile njo imani yetu, njo mshimamo yetu, na tunatafuta leo kupitia mambo ilipita jana, kila mtu atire leçon par rapport ya mambo ilipita jana, de façon que tusipoteze hata seconde moya. Hakikisha mambo tumetamka kama Uvira ne tombera jamais.
Upande wao M23 ni kwamba nia yao ni amani ya Kongo nzima na sio vita, chuki za kikabila na mgawanyiko. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Goma mwishoni mwa juma jana, mkuu wa M23 Bertrand Bisimwa alipokuwa akilaumu ripoti ya Human Rights Watch kwamba iliwatolea ripoti ya uongo, Bisimwa alisema
Tunapinga hii mambo yao ya kuendelea kunatuletea ndani mizozano. Leo tunasimamia Doha ili tuweze kuleta amani, tusikilizane, tuangalie namna tutatatua shida za ndugu zetu, za raia yetu. Hatutaki mtu akutubeba tena ndani ya vita. Lakini tunasema hivi, wakiendelea kupanga hizi njama zao na government ya Kinshasa, maana wanapanga pamoja, sisi tutaendelea kuvunja hiyo mipango ya vita.
hata hivyo, mapigano yazidi kushuhudiwa kati ya M23 na wazalendo wanaolisaidia jeshi katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini na Kaskazini. Raia wengi huyahama makazi yao na kukosa misaada ya kiutu.